Sasa mtu ujana wako kama utauharibu kwenda kwenye michepuo michepuo mpaka unafikia uzee, sasa ndio unakwenda msikitini, umekula hasara we. Unaanza sasa, mshakuwa kibogoyo, miguu mshaanza kuvimba, mgongo mshaanza kupinda, ndio unaanza kwenda msikitini. Ujana wako wote ulikuwa huko batu, sasa hauna meno tena, mgongo haunyoki tena, ndio unasema sasa ngoja niende kuswali. Hata ukiingia msikitini, imamu akisoma tu Suratul Humaza, unasema imamu huyu bwana hafai huyu, sababu mshachoka. Kwa hiyo vijana natakiwa kurauke sana kwenda misikitini, mtembee sana vijana, toka majumbani kwenu mnakwenda msikitini. Dhahiri eh? Hadithi 1054. Wa anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man tatahhara fi baitihi, yule ambaye atakayejisafisha nyumbani kwake kwa safi, thumma madha ila baitin min buyuti llah, kisha akaenda katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, liyaqdiya faridata, ili aende akatekeleze fardhi min faraidhi llah, miongoni mwa faradhi za Mwenyezi Mungu. Kanat khutuwatuhu, basi zitakuwa zile hatua zake zile anazozipiga, ihdaha takhutu khati'atan, moja anaipiga hatua moja inamfutia makosa, wal ukhra, na nyingineyo tarfa'u darajatan, inamuinua nini? Daraja, daraja yake inakuwa ya juu. Rawahu Muslim. Sio mchezo. Sasa hii sio mtu unatembea hapa na pale unaanza kusema miguu inauma sana bana. Uwezi, ushakuwa mzee. Vijana ndio natakiwa sana wafanye kazi hii, daraja hizo wazipate bado vijana. Wakija kuwa wazee tena, hata atakapokuwa tena hawajiwezi, basi Mungu huwaandikia tu. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atupe kila la kheri.